Hebu tuende kwenye ile moja, nimeona kwanza kuna habari moja imeniumiza sana kuhusiana na unajua nani amelia sana mzee Ulega.
Unaona bana?
Amelia kuhusu viwango vya ngai Nipashe nafikiri mzee Ulega amelalamika sana.
Kuhusu viwango. Nimeona.
Ulega sasa hivi Alhaji analia sasa.
Alhaji Ulega, waziri amewaka viwango duni ujenzi wa barabara za Dar es Salaam. Sasa waziri
Mwaka huu
Mpaka kufikia Oktoba.
Alhaji Abdullah Ulega wa ujenzi huyu anasema kuna uwezekano barabara za mwendo kasi ambazo ujenzi wake unaendelea hivi sasa Dar es Salaam zikawa ziko chini ya kiwango kutokana na ujenzi wake kusuasua licha ya kampuni za makandarasi wa China kulipwa fedha zao.
Ndio.
Yaani tumeshawalipa hela.
tukae hapo hapo.
Tumewalipa hela, lakini ujenzi wao kwanza unaenda kwa kusuasua, lakini pia tuna wasiwasi kwamba ukawa chini,
Tuna wasiwasi au uko chini ya viwango?
uko chini ya viwango. Hiyo wasiwasi naiondoa. Uko chini ya viwango, Shekha Ulega.
Mbona unaweka kwani akasema tuna wasiwasi hapo?
Hakusema kwamba tuna wasiwasi.
Hebu soma kwa nguvu.
Anasema kuna uwezekano barabara za mwendokasi ambao ujenzi wake unaendelea hivi sasa mkoani Dar es Salaam zikawa chini ya kiwango kutokana na ujenzi wake kusuasua licha ya kampuni za ujenzi hizo za makandarasi wa China kulipwa fedha zao
Anasema zikawa, inawezekana zikawa chini kutokana na kusuasua.
ya kiwango.
Kwa hiyo kusuasua hilo ni moja.
Ndio.
Je, kusuasua, ujenzi huo wa kusuasua unaondoa ubora? Kwa mfano tulitakiwa hapa tuweke zege yenye mifuko 150. Hawa watu tumewalipa hela hiyo. Kusuasua huko wanaweka mifuko 70 badala ya 150, au wanaweka 150 ile ile.
Ile ile
Kwa sababu mashaka.
Lakini ukisema pia kuna uwezekano, ina maana pia ni wasiwasi huo.
wasiwasi
Kwa hiyo ana wasiwasi, sio kwamba mpaka sasa ziko chini ya kiwango, kama naelewa vizuri.
kutokana na kusuasua
Kabisa. Yes. Huo kwamba kuna uwezekano ina maana ni wasiwasi.
Zikawa chini, kuna uwezekano zikawa chini ya kiwango kutokana na kusuasua.
chini ya kiwango na
Lakini nilitarajia angeenda na wataalamu alafu waseme mpaka hapa mlipofika tumekagua barabara kilomita kadhaa kutoka sehemu kadhaa mpaka kadhaa iko chini ya kiwango, ifumuliwe. Kutoka sehemu kadhaa mpaka sehemu kadhaa iko chini ya kiwango, fumua, na tumeshawalipeni hizi hela. Hatuitaki.
Sasa hiyo ni moja, hiyo ni kweli.
Hiyo sawa.
Na waziri wajua mpaka unaona waziri anasema kuna uwezekano, na nimesoma kidogo. Na anasema kwa sababu yeye hawajamwambia, hajaona ripoti inayosema kwamba kuna tatizo. Lakini anajua, anasema hivi, sio kweli. Kwamba shida ipo, japokuwa haijasemwa. Kwa hiyo ndio maana analalamika, anasemaje bwana? Kwa hiyo nyinyi mnaona kabisa alafu mmekaa kimya kabisa. Yaani nyinyi mnaona kabisa kwamba watu wanatuchezea. Alafu nyinyi mnatazama tu.
Anawachana sasa.
Mnaona kabisa tunachezewa. Lakini nyinyi mnatazama tu. Lakini ameenda mbali, amesema moja kati ya sababu kwa nini kuna foleni katika makubaliano ya mradi huu ni pamoja na kutengeneza njia za kuchepuka.
Ili kuondoa foleni
Okay.
Lakini kitu hicho hakijafanyika.
hakijafanyika. Huyu mkandarasi wa China unajua
Kwa sababu kuchepua na yeye ni sehemu ya gharama.
Unajua mimi ndio nashindwa kuelewa hawa watu safari hii kwa nini hawaiogopi hela ya Watanzania?
Hii
Kwa sababu haiwezekani tukubaliane hili lifanyike.
Hichi kilio cha waziri sio kidogo hichi.
ni
Tumekubaliana kwamba wewe uchepushe barabara, tunakulipa pesa, ndani ya hizo pesa mchepusho ipo, alafu ufanyi, alafu poa poa tu.
ufanye.
Yaani inawezekanaje? Mimi nakwambiaje, nyuma hapa nishai kumwona mimi injinia mmoja wa nchi, sikumjua jina, ila usiku akiwa anasimamia mchanga tu uliomwagwa kwenye ujenzi wa barabara, kaja akakuta pale zimetiwa lori kama 20 na ngapi sijui, kauchota ule mchanga kaukagua hivi, aliongea neno moja, huu mchanga gani?
Ndio.
Mnataka nifukuzwe kazi? Mnataka niende jela? Utoke. Lori ziliusomba ule mchanga mpaka 9 usiku, mimi napigiwa simu zinautoa ule mchanga, ukaleta mchanga mzuri. Huo ni mchanga tu unamwaga. Hawa wanachukua hela alafu
Wanachukua hela alafu wanashindwa kuna nini?
eti waziri anatembelea.
Nimemwona dada mmoja hapa analalamika, anaitwa Mariam Rajab. Mariam Rajab anasema yeye ni mkazi wa Tegeta, lakini shughuli zake anafanyia posta. Anasema adha tu ya foleni hii inasababishwa na ujenzi unaoendelea imekuwa ni mtihani kwao, hasa wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, kutokana na nyakati hizo kuwa na idadi kubwa ya magari barabarani.
Wanapata wapi kiburi hawa?
Unajua kuna mainjinia wengi ambao mimi nimekutana nao.
Imekuwa ni adha.
Tunaongea hivi face to face. Unajua kila wakati tunapozungumza kuhusu hii baadaye tunakutana na watu, kukutana na watu katika maeneo.
Ndio.
Yaani wanakuambia kabisa ni mainjinia ambao ni waliobobea kabisa. Yaani kila ukiucha hata wale anakwambia wala unaja kutumia nguvu nyingi. Ukiangalia tunajua tayari tumepigwa pale, tumepigwa pale, tumepigwa pale, tumepigwa pale. Anasema huu mradi unaendelea sasa hivi mtakuja kulia. Kwa sababu kiwango kiko chini sana maeneo mengi tu. Kuanzia vituo, barabara, yani vitu vingi viko under nani.
Sasa mbona unaendelea?
Kama unaendelea bwana, lakini Ulega juzi wewe si umeona alivyo wewe waziri mwenyewe, mpaka waziri anakuambia hili sio
Wewe umesikia mpaka waziri analia. Waziri analia. Wewe kilio cha waziri wewe kidogo.
Sisi nisikilize
shamba la bibi.
Wewe fikiria waziri analia.
Sikia kwanza.
Sasa
Sasa kama waziri analia,
sikilizeni.
wewe nani? Wewe unafanya nini?
wewe utakuwa
Wewe umepewa nafasi ya waziri utulilie.
Alhaji analia.
Alhaji mwenyewe analia.
Umepewa nafasi ya waziri utulilie.
Mpaka anaongea hivi, it's not shamba la bibi. Wewe mpaka mzee anachanganya, this is not shamba la bibi. Mpaka mchina akasema, hey, wewe kaongea nini leo?
Mpaka mchina kaongelea, anamuuliza yule mkalimani wake. Na yule mkalimani pia haelewi maana ya shamba la bibi.
Hiyo nini hiyo? What is shamba la bibi?
Yaani yule mchina, unajua alikuwa na mkalimani alikuwa anazungumza Kiingereza.
Hadi walipoteana pale.
Kwa sababu yule mchina Kiingereza hakijui.
Ndio.
Kwa hiyo yule mkalimani sasa naye mkalimani hajui neno shamba la bibi.
Imefika shamba la bibi wakaangaliana.
Wakaangaliana wote wale chini wote wakatepeta.
Hizi zote porojo tu.
Unaona sasa?
Sikia hoja ya Zembwela.
Hizi zote porojo.
Haya, twende mzee.
Zote porojo. Kwa sababu
Napigwa huko tunaangalia.
ndugu yangu Ando, yani mimi naona zote ni porojo tu. Unajua isivyokuwa bahati tuna ushuhuda hapa kidogo hapa. Ndio hii inaotuumiza.
Kwamba
Unajua ukishakunywa chai ya sukari, alafu baadaye ukaja kuambiwa bwana sukari hamna, tutaweka kwa mbali. Wakati wewe ulishakulaga chai ya sukari, yani lazima utakumbuka tu sukari kwamba yani lazima utajua zogo tu kwamba mbona sukari haikuwaga hivi, sukari yani ilikuwaga tika tika njikorogea kunata, umenifahamu
Kama tazua zogo.
Ndio.
eh? Sisi tushashuhudia hapa katika kandarasi watu wanachukuliwa kutoka pale, injinia anaelekea jela bila kupita hata mahakamani.
Kweli?
Umenifahamu? Hapo anatoka kule jela ndio atakuja mahakamani kuja kusomewa shtaka lake. Tushaona baba zetu watu wazima wanatolewa nishai katika miradi. Yaani wewe injinia mzima unashindwa kujua hapa. Hii ingepita hivi uchepushe hapa itokee kule. Meshi ni wenyewe kesho kila mtu kashika jembe, kuanzia baba mdogo mpaka mjomba mnachepusha. Sasa wewe leo hii ndio unakuja, oh, this is not shamba la bibi, sijui nini, bima, maneno mengi, hamna mtu yote alokamatwa, hamna mradi uliosimamishwa.
Kwa hiyo mzee Ulega hamna anachofanya.
Sina hakika.
Hoja ya Zembwela anasema amepewa waziri aje atulilie.
Kulia.
Kwa hiyo nasema mzee Ulega pale anapiga kelele tu, hamna kitu.
Sina hakika nayo. Unanilisha maneno ninachosema.
Sasa mzee Ulega afanyeje?
Sasa mzee Ulega afanyeje?
Wewe ungekuwa Ulega ungefanyaje?
Nani?
Yaani wewe ungefanyeje? Yaani wewe ndio ungekuwa Ulega sasa.
Wewe ndio Ulega sasa. Ulega sasa.
Ye suluhisho kaamua kulia.
Maana unalialia tu hapa na wewe.
Maka yeye suluhisho kamwambia
Ye suluhisho kaamua kulia.
Hata Zembwela leo analialia tu hapa.
kaamua kulia.
Oh, ingekuwa nakumbuka.
Ingekuwa maana bado na wewe unalia.
Sasa wewe ndio Ulega. Mwambie Ulega afanye nini?
Ningefanya kama kumbukumbu zilizopita. Kwani hakumbuki Ulega kuwepo?
Mwambie Ulega afanye nini? Bwana wewe mwambie, wewe sema wewe.
Ulega kuwepo huyo Ulega.
Hebu ongea naye leo Ulega
Wewe ongea naye.
Ngojeni kwanza.
atakuja hapa.
Ulega kuwepo au nyewe mkuwepo?
Au tumpigie simu mzee Ulega.
Hiyo inusu. Ulega kuwepo?
Alikuwepo.
Alikuwepo. Wapi?
Wakati hizi barabara zinajengwa kwa kiwango, hakuwepo?
Na zenyewe
Alikuwepo.
Alikuwepo
zina matatizo vile vile.
Usiseme kichaka cha kujifichia.
Mengi.
Alikuwepo.
Mbona mengi tunayajua.
Sawa, katika hayo mengi lakini tunapima.
Okay.
Kurasa za magazeti.